Mpenzi wangu we, ae, ninakupenda sana, ae, ninakumaindi milele. Naitwa Zuhura Mrisho Watuta, ni msanii wa mziki wa Bongo Fleva. Sasa najishughulisha na vyungu, maua na vitu vya kama heleni, cheni, vitu vya asili. Kwa sababu sijatoka kabisa kwenye sanaa, bado nipo na mziki ninaweza nikarudi vile vile. Kwa hiyo washabiki wangu ninapenda muwe mnajua Zuhura yupo na bado anafanya sanaa, kwa sababu sanaa zipo nyingi. Kuna sanaa ya vyungu, kuna sanaa ya kushona vitu, kuna sanaa, yani kazi zote za mikono sisi tunaita sanaa. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye vitu vyangu kama vyungu, vyungu nafanya mwenyewe, natengeneza mwenyewe. Karibuni sana. Kuambia washabiki wangu kuwa nimewapotea, lakini kama mama mdada kuna majukumu ambayo kama mama anatakiwa afanye, familia, na ndio maana nikawa kimya muda wote kutokana na kulea. Nakaa na watoto wangu sasa hivi, na maana wakiwa wadogo siwezi nikawa nawaacha muda mwingi. Kwa hiyo nikasema okay, ngoja nipumzike kidogo, nitakaporudi nitakuwa niko vizuri zaidi. Ila sijaacha kabisa sanaa, nipo. Ninawaahidi kuwa nitarudi, lakini kwa sasa nipo na vyungu. Karibuni. Kitu ambacho nimekimisi sana, kwanza kabisa ni kukutana na mashabiki zangu, na pia nyimbo ambazo ninazozimisi ni zile nyimbo za kizamani, yani nyimbo ambazo watu walikuwa wanaimba zamani na nini, ndio hizo nyimbo ambazo nilikuwa yani nazimisi, na hata mpaka nikirudi sasa nitawafanyia nyimbo nzuri za hekima na akili. Watu wanaozungumzia kuwa kazi ngumu hazifanywi na kina mama, lakini kwa ujasiri wangu mimi najua kila kazi unaweza ukafanya, hata mwanamke unaweza ukafanya kazi ngumu yoyote ile, lakini ni malengo yako na utulivu, kwa sababu mwanamke ni nguvu, mwanamke ni jasiri, mwanamke ni anaweza kila kitu, na hata akiwezeshwa anaweza akafika mbele zaidi. Kama mimi ni mdada, ninafanya vitu vingi, ninafanya kazi ya rangi, nafanya kazi ya vyungu, umeona, na nafanya vitu vingi zaidi kwa sababu nina malengo tu na ujasiri. Kwa hiyo nawaambia wamama wote, wamama wengi nawaambia kuwa wasikate tamaa, wakae tu kwa sababu wenyewe wamama, hapana. Kuna kila kazi za kufanya na sio kama zinafanywa tu na wanaume, kusema eti siwezi kufanya hiki kwa sababu ni cha wanaume, hapana. Hata sisi pia tunaweza. Kazi ya vyungu ninaifanyia hapa nyumbani kwangu. Na kuhusu wateja, kwa kweli kazi nzuri inajiuza yenyewe. Wateja watakapopita wanaona hali nani vyungu vyangu ni vizuri na imara na rangi ninavyozipangilia, kwa kweli napata wateja. Pia mitandao ya kijamii, WhatsApp inasaidia sana kwa kweli. Tu kuambia wateja wangu, vyungu vyangu naanzia 5,000 mpaka 70,000, inategemeana na ukubwa. Kidogo kabisa 5,000, kinapanda kinapanda mpaka 70,000, inategemeana pia na fashion unayoitaka wewe. Chungu mpaka kikamilike inatakiwa uwe na simenti, mchanga, maji. Kuna process ambayo inatakiwa chungu kikamilike, mtaona hapo mbele. Mchanga, simenti, maji pamoja na rangi na ufundi wenyewe kabisa. Anaweza akajiuliza huyu dada mbona anafanya hizi kazi za, yani unamkuta juu kwenye ngazi au unamkuta anafanya kazi za kutengeneza vyungu hivi. Lakini kiukweli mimi napenda kazi. Napenda kazi ambayo naipenda mwenyewe kutoka katika moyo wangu. Kazi za sanaa, kazi za mikono nazipenda sana sana. Hususan ufundi naupenda sana, na ndo maana mtu anaweza akapita akashangaa kuwa huyu dada kwa nini anafanya hivi vitu. Ninapenda kwanza. Alafu pia nikishapenda, nikifanya, nikipata na hela ndo nazidi kuipenda zaidi. Kwa hiyo nawaambia tu watu kwanza, kitu cha kwanza kwenye maisha, kazi yoyote inalipa, ila kwanza kabisa unaipenda na kuiheshimu. Kuwashauri wasanii wetu wa Bongo Fleva pende kufanya kazi nzuri na kuona mbele zaidi.
Mbele zaidi, yani kiasi kwamba tusiishie Tanzania, twende kwenye yani kwa wenzetu huko tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, yani dunia nzima watujue kuwa Tanzania kweli kuna msanii ambaye anatoka na anaimba vizuri, na hata nyimbo zake zina hadhi, zina heshima. Lakini tusipende kutunga nyimbo za kuishia tu Tanzania na nini na nini. Yani napenda kuwashauri sana wafanye kazi nzuri, na maana nyimbo nzuri na maana inaishi miaka na miaka. Lakini sio isiwe nyimbo tu ili mradi nyimbo, ili mradi wimbo. Yani kwa kweli tujitahidi sana kwa hilo, kwa ushauri wangu tu. Mtu anatakiwa apende kazi za kwao, kazi za yani tu uzalendo wetu, kitu cha kwetu tuzidi kukipenda na tupende zaidi kitu cha kwetu. Sio unaona kitu kimetoka labda nje na nini, labda unamjua kama mimi natengeneza mwenyewe unanijua, kwa hiyo unaona huyu anatengeneza kuwa hakina kiwango. Tupende kwanza vya kwetu ili tuweze kupanda. Umeona? Lakini tusione kitu kwa, yani kama mimi natengeneza unanidharau, unasema mimi kwa sababu naona hicho hakina nani, unaenda kununua labda China, chungu kimetoka China. Kwa nini wakati sisi tuko hapa wajasiriamali tunajitahidi kutengeneza vitu vyenye ubora? Hilo tu ndo changamoto kubwa ambayo inatukuta, yani tunakuwa tunashushana, hatupelekani juu. Lakini kama mtu ukishajua hiki kina thamani fulani, ukaja kwangu ukanunue, na maana unanipandisha mimi na mimi nitakupandisha wewe. Ni hivyo tu. Pia hata mzunguko wa hela unabaki hapa nyumbani, hautoki. Kwa hiyo tunazidi kujipandisha wenyewe, ina maana hiyo ni nzuri zaidi hata nchi yetu kweli. Mtu anaweza kusema nimeenda Tanzania nakutana na vitu vya kwao. Lakini unakuta mtu anatoka nje anauziwa tena kitu cha nje, inakuwaje hiyo? Lakini mtu anatoka nje anakutana na cha Tanzania, cha Tanzania ananunua cha Mtanzania mwenyewe, inakuwa kwanza inapendeza kwa kweli. Mimi natumia namba 0717758430. Na Instagram natumia kama Zuhura Mrisho, utanipata. Hivi karibuni napenda kuambia kuwa ninaweza kafungua mitandao yangu mingine ya kijamii kwa ajili ya kutangaza bidhaa zangu. Karibuni sana sana, tupende vya kwetu jamani. Hapa unatazama MMTV mpango mzima. Oligwa ngosha au nkema.